Hali ya kawaida ukosefu wa adabu ni kitu kibaya zaidi hata ukosefu wa nidhamu. Kwa usitegemee chama cha namna hiyo kinaweza kuwa imara kabisa kwenda kuingia uchaguzi wakati watu hawaheshimiani, mmoja mmoja wadabiani, wanachezea chezea utu wa watu, yani utu wako wachezewa kirahisi tu. Hata mimi juzi hapa wamepita magrupu yao la kundi sogozi la jimbo, wamekuwa wakinitukana. Na wamenitukana kwa makosa yao wenyewe, sababu wamenitukana kwa sababu watu wamehama, wameenda NCCR, watu ambao wao wenyewe waliowafukuza, na waliofukuza kwa kuona kama watu wale wako dhidi ya mtu fulani, wako upande wangu. Mimi naongea wazi, sipendi kuficha ficha. Kwa upande wangu watu wale kaenda NCCR, baadaye wakaanza kuona wewe yule ndio anahamisha, mbona anahamisha watu ni anahamisha watu kwa vipi? Mnaogopa kivuli chenu? Okay. Sasa mambo kama hayo ukiyaona kwa ujumla unapata shida hata kuona chama kama kitakwenda kuvuka kwenda 2020. Kwa hiyo nisiwachoshe sana ndugu zangu waandishi wa habari, niwaeleze tu kwamba Chadema pale ilipo ni gari lisilokuwa na uhakika kwa safari tunakwenda nayo, kwa sababu mambo mengi yanaendelea ya Chadema kama haya niliyozungumza, udhaifu wa uongozi na nini, hata ukiyasema hayafanyii kazi. Hata ukiyasema, sababu ukisema tunaambiwa msaliti wewe. Lakini usaliti mkubwa kabisa ule wa kusaliti katiba ambao wanafanya kina Mbowe na wenzake, Chadema hauoni. Kwa hiyo lazima Chadema waweze kuona sasa viongozi wao wameshindwa kuwapa mwelekeo. Na msishangazwe na mambo haya, kama narudia kusema, nimetoa historia fupi hapa jinsi ilivyotoka 2015 kuelekea 2020. Kuna shida kubwa ya uongozi, kuna ombwe la uongozi, ndio mambo yote yanaendelea kutofanyika kwenye chama bila mtu yote kuyasimamia. Ukiangalia yote yaliyozungumzwa, ukiangalia in a nutshell, ni udhaifu wa uongozi. Yaani uongozi ukosa udhaifu, mambo haya yote yasingetokea. Katiba ingesimamiwa, watu wangekuwa na adabu, wangeadabishwa, kulikuwa na vitu vingi vingeenda vizuri, sawa. Na hata ule uoga sasa uoga sasa ule wa kuogopa demokrasia usinge kuwepo. Na niseme tu, mtu yote mwoga wa demokrasia ni kiongozi dhaifu. Mtu yoyote mwoga wa demokrasia ni kiongozi dhaifu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba viongozi wao ni dhaifu sana kwa sababu ya wanaogopa demokrasia, jambo ambalo likifanyika ile linaumiza kwa. Kwa hiyo mara baada ya kupeni taarifa hizi, ndugu zangu, mimi niwaambie rasmi sasa, katika hali kama hiyo atakuwa mtu ni hayawani ambaye ataamini kwamba chombo hicho anaweza kusafiri nacho kuelekea 2020. Ni hayawani peke yake ataamini. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuamini. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba mimi nitakapomaliza sasa kazi yangu hii ya udiwani, kujaliwa mwezi huu wa Juni unaokuja, nimeamua pamoja na nia njema, labda niwaambie tu kweli ndugu zangu waandishi habari, na niwaambie niwashukuru wao ambao walikuwa nia njema na mimi. Pamoja na nia njema, vyama mbalimbali vya siasa ya kunifuata, kuniomba nijiunge navyo, mimi naamua nikimaliza udiwani wangu nitajiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Safari inahitaji gari lilokuwa madhubuti, gari lilokuwa jipya, gari ambalo unaona kabisa kwa mwelekeo inaweza kufikisha mbele. Ni kwa nini NCCR Mageuzi? Kwa nini hiki kitu? Mambo siku zijazo tutaongea, lakini kwa leo nasema tu kwa taarifa hiyo nikisema kwamba mwingine yanakwenda hivyo. Kwa baada ya hapo, ndugu zangu waandishi habari, mimi nishukuru, labda nimkaribishe mwenzangu Amiri Mbunju naye aseme yake machache. Karibu.
Asante. Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi naitwa Jumanne Amiri Mbunju, diwani kata ya Tandale kupitia chama cha wananchi CUF. Toka 2010, 2015 mpaka hapa 20 na awamu mbili. Sitokuwa na maneno mengi ya kurefusha, nizungumze kwa ufupi sana kwamba matarajio yangu tutakapovunja baraza la madiwani, matarajio yangu ni kujiunga na NCCR Mageuzi. Na siasa ni upepo.
Upepo ninaouona unaotazamika kwangu binafsi, naona upepo huu mwelekeo wake na naweza nikaogelea nao vizuri kama nitaweza kujiunga na NCCR Mageuzi. Hayo ndiyo matarajio yangu, waandishi wa habari, naomba mnielewe hivyo. Asanteni sana.